Ile assessment iko kwa four levels. Level ya kwanza ni exceeding expectation. Ukiona exceeding expectation inamaanisha amefanya juu kabisa. The next level ni meeting expectation. The third level ni approaching expectation. And the last level is below expectation. But what is important with that system is that tunaangalia nguvu ya kila mtoto. Kwa hivyo unaweza kupata mtoto ambaye amepata approaching expectation, lakini kwa cluster yake ako na capacity ya kwenda kufanya pathway ya arts and social sciences ama pathway ya STEM ama pathway ya sports. Kwa hivyo hakuna mtu ambao unaweza kusema ama mwanafunzi ambao unaweza kusema ameanguka. Kila mtoto anaenda laini yake. The competition is between the child and themselves. So parents, wale ambao mko na shida kidogo kushika, mtashika polepole kwa sababu hii ndio mara ya kwanza kukuwa na hii system. So we anticipate kwamba tutakuwa na challenges hapa na pale. So kwa sababu hiyo ndio nataka kuelezea kwamba talents kama ya yule mtoto mdogo, now we encourage it, we build her in that pathway so that by the time anaenda kuwa mkubwa anaendelea na hiyo line yake, kwa sababu ameonyesha kwamba kule ndio roho yake iko. Sio kama zamani, Bwana Otachi hapa, mtoto wake akikuja nyumbani akwambia anataka kufanya music, unafikiria anaenda kukosea, kufanya makosa, unamwambia asifanye. So hiyo sasa tumetoa, everything now is available to all our children. The CBE system. And I want to thank each and every one of you Kenyans, because the day before yesterday, we were able to release the very first results of the Kenya Junior Secondary Education Assessment results for KJSEA, known as Grade 9. Let me tell you, Kenyans, that that result, out of the 1,130,000 students who took exams, who took the assessments, we only had 7 cases of malpractice, and in only 2 subjects from 2 schools. For the first time, we had a clean result, and I want to encourage you and inform you that each and every one of those students is going to transition to grade 10 come 2026. And all those students, all those learners will be in class by the 12th of January 2026. Nishukuru choirs ambao mmeimba hapa wote. Nimeona talents kubwa hapa, including ile talent ya yule mtoto msichana mdogo ambaye ameimba vizuri sana, na alipokuwa anaimba, mimi kama waziri wa elimu niliona sababu ambayo serikali ilileta hii mzimu inaitwa the competency based education. Kwa sababu ya hiyo system, msichana kama yule mdogo anaweza kuexploit her talents, kwa sababu hii ni system tunatumia kana kwamba mwanafunzi yeyote tuendeshe ile talent yake pamoja na competencies, pamoja na skills, pamoja na academic. In other words, I was completely satisfied that the CBE system that the government has introduced, and I thank His Excellency the President of the Republic of Kenya, because when he came into office in 2022, he formed the Presidential Working Party on Education Reforms that went throughout the country and aligned the CBE system. It is not necessary for us to be clapped for, because we know what we are doing. Yaani sio lazima mtupigie makofi, lakini tutafanya kazi. Tutafanya nini? Tutafanya kazi. Because we are not here for popularity. We are here to deliver.
And that's where we are making the hard decisions. When I was facing that strike, I had a choice of going to court and getting an injunction and saying, let that money remain there, next minister will come and deal with it. But I said, let me face it. It took me 49 days, sleepless nights, negotiations, discussions, until we resolved, because it is important that people's rights are respected. And we solved it. It's not going to be. Nishukuru choirs ambao mmeimba hapa wote. Nimeona talents kubwa hapa, including ile talent ya yule mtoto msichana mdogo ambaye ameimba vizuri sana, na alipokuwa anaimba, mimi kama waziri wa elimu niliona sababu ambayo serikali ilileta hii mzimu inaitwa the competency based education. Kwa sababu ya hiyo system, msichana kama yule mdogo anaweza kuexploit her talents, kwa sababu hii ni system tunatumia kana kwamba mwanafunzi yeyote tuendeshe ile talent yake pamoja na competencies, pamoja na skills, pamoja na academic. In other words, I was completely satisfied that the CBE system that the government has introduced, and I thank His Excellency the President of the Republic of Kenya, because when he came into office in 2022, he formed the Presidential Working Party on Education Reforms that went throughout the country and aligned the CBE system.
Krismasi kuna mkusanyiko nyingi, kuna mambo ya kanisani, kuna mambo ya nyumbani, kuna sherehe za chama, kuna za harusi, kuna vipindi mingi sana ama zile events, magonjwa yenye unaweza ukapata kama mafua. Na pia tungeuliza wananchi ya kwamba ukipatwa na ugonjwa yoyote, ukiwa na mafua makali, kaa mbali na mkusanyiko au vaa barakoa. Nawa mkono kwa mara kwa mara, hasa baada ya kushikana mikono na kabla ya kula. Usikohoe au kupiga chafya bila kufunika mdomo. Na pia fungua madirisha ndio hewa safi iingie kwa manyumba zenu. Serikali inaweza kuweka sera, hospitali zinaweza kutibu, lakini uamuzi wa kwanza uko kwa mwananchi, uko kwako, uko mikononi mwako, mimi na wewe. Na kanisa pia lina nafasi kubwa sana hapa. Tuwe sauti ya busara, tuwasaidie vijana, tuwasaidie wazee, tuombe na pia tushauri kwa upendo. Tukiokoa mtu mmoja dhidi ya ajali, tumesaidia familia nzima. Tukiokoa kijana mmoja dhidi ya ulevi na mambo mengine, tumeokoa kesho yake. Na tunapofunga mwaka, tuendelee kumshukuru Mungu. Usinipite Mwokozi,
Sikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Yesu naomba Happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath.
Waziri wetu wa education, kanisa na watu wote, hamjamboni. Happy Sabbath. Happy day. Ndugu yangu Mosiria na rafiki yangu, kwanza nashukuru sana Kwa kunikaribisha katika ibada hii ya shukrani ya mwisho wa mwaka, na ya kusema ya kwamba mimi si mgeni sana kwa Sabato. Si unaona hata venye nimevaa? Kwa sababu nilikuja hapa kama niko Asha ndio twende mbinguni pamoja. Na ni kwa sababu pia mimi nilisomea pale Baraton. Mimi ni Sabato, si Sabato. Si mimi ni wenu sasa. Kwa hivyo mimi si mgeni sana kwa hii kanisa, na nimeshukuru sana sana. Nimekuja kuungana nanyi kumshukuru Mungu kwa kutuvukisha mwaka kwa uzima, kwa ulinzi na kwa neema yake, ambazo mara nyingi saa zingine hatuoni ile neema ya Mungu ametuzingira nayo, mpaka tukitazama nyuma tunaona ya kwamba yenyewe tumebarikiwa. Shukrani si maneno tu. Shukrani ni kukumbuka, ni kutambua na ni kuishi maisha yanayoonyesha ya kwamba tumemwamini Mungu hata tulipopitia magumu. Kwa hivyo wengine tumepata mafanikio, wengine tumepitia changamoto, lakini leo tuko hapa kwa sababu huyo mwenyewe ni ushindi. Hiyo yenyewe ni ushindi. So nikiwa kwenye jukumu la afya ya umma, kama venye mmeelezewa, majina yangu ni Mary Muthoni. Mimi ndio katibu mkuu wa Public Health na Professional Standards. Kwa hivyo nikiwa kwa jukumu hilo, naona ukweli huu kila mwaka. Afya ndio msingi wa kila kitu. Bila afya mipango inasimama. Bila afya familia inateseka. Ndio maana kanisa na jamii ni washirika wakubwa sana katika kulinda uhai, kwa maombi, kwa msaada na pia kwa kuhamasisha tabia nzuri. Sasa tunapoingia kipindi cha Krismasi na mwaka mpya, ningependa tuzungumzie kwa lugha ya mwananchi, ile ya kuelewana kuhusu mambo ya afya ya umma yanayotuhusu sisi sote. Krismasi ni wakati wa furaha na Krismasi ni wakati wa kusafiri, kula pamoja na kusherekea. Lakini pia ni kipindi ambacho wagonjwa huongezeka hospitalini kwa sababu ya saa zingine ajali na magonjwa yanayowezeka kirahisi. Nianze na hili la kwanza, usalama barabarani. Sisi wote tukisafiri, haswa sisi watu wametoka kule Kisii, wakati wa sikukuu watu wengi husafiri na mara nyingi tunakuwa na haraka. Ndugu zangu, maisha hayana spare part. Ukiwa dereva, tafadhali usikimbize gari, funga mkanda, pumzika ukiwa umechoka, usipite ovyo. Na la muhimu kabisa, kama umekunywa pombe usiendeshe gari hata kidogo, na hata pikipiki vaa helmet. Usibebe abiria kwa ziada na usiende kwa mwenda wa hatari. Krismasi iwe ya kurudi nyumbani salama, sio ya kuenda mochari. Pili, tunaongea mambo ya ulevi pia kwa wananchi na pia kutumia madawa za kulewa. Tunasema ya kwamba hii italeta ajali, vurugu kwa nyumbani, mapigano, ukatili wa kijinsia na mambo mengine mengi, na magonjwa ya ini na presha kupanda ghafla. So tukisema kwa wazazi eti ya kwamba tuongeleshe watoto wetu, na waziri wa education ako hapa atawaambia zaidi. Watoto wetu wengi wako pale nyumbani, tuongee nao, tuzidi kuwaonyesha njia, na pia tuzidi kuwaambia ya kwamba Mungu ndiye anatuonekania. Tatu, magonjwa ile ya kuambukiziana, kipindi cha kusanyiko, Krismasi kuna mkusanyiko nyingi. Kuna mambo ya kanisani, kuna mambo ya nyumbani, kuna sherehe za chama, kuna za harusi, kuna vipindi mingi sana ama zile events, magonjwa yenye unaweza ukapata kama mafua, Na pia tungeuliza wananchi ya kwamba ukipatwa na ugonjwa yoyote, ukiwa na mafua makali, kaa mbali na mkusanyiko au vaa barakoa. Nawa mkono kwa mara kwa mara, hasa baada ya kushikana mikono na kabla ya kula. Usikohoe au kupiga chafya bila kufunika mdomo. Na pia fungua madirisha ndio hewa safi iingie kwa manyumba zenu. Pia ukiongea mambo ya tusisahau wagonjwa na wagonjwa wenye wako na ugonjwa sugu. Kuna watu wana pressure, kuna watu wako na kisukari, kuna watu wako na pumu, kifafa na matatizo mpaka ya moyo. Sikukuu isiwe sababu ya kuacha dawa, jameni. Ndugu zangu, dawa zichukuliwe kama kawaida. Mtu wa pressure asije akapatana na chumvi na mafuta ovyo ovyo, na pia kwa sababu ni sikukuu unasema nitaanzia Januari. Tafadhali, haya yote kwa kifupi yanatufundisha kitu kimoja. Sikukuu nzuri ni ile unayoisherekea ukiwa hai, ukiwa salama na pia mwenye afya. Serikali inaweza kuweka sera, hospitali zinaweza kutibu, lakini uamuzi wa kwanza uko kwa mwananchi, uko kwako, uko mikononi mwako, mimi na wewe. Na kanisa pia lina nafasi kubwa sana hapa. Tuwe sauti ya busara, tuwasaidie vijana, tuwasaidie wazee, tuombe na pia tushauri kwa upendo. Tukiokoa mtu mmoja dhidi ya ajali, tumesaidia familia nzima. Tukiokoa kijana mmoja dhidi ya ulevi na mambo mengine, tumeokoa kesho yake. Na tunapofunga mwaka, tuendelee kumshukuru Mungu. Mimi ningependa kuambia jamii ya Wakisii kwamba serikali pia inawashughulikia sana, inawafikiria sana. Na ndio maana unaona pia sisi wafanyikazi on a Saturday tuko hapa, ndio tujumuike na nyinyi, ndio pia hata tukimuomba Mungu, Mungu anatupea busara. Mimi nikiwa pale Ministry ya Health, anatupea busara, ile policies tunapitisha iwe inawafikia nyinyi wenyewe. Hii safari hatuwezi tukasonga peke yetu. Lazima tusonge sisi wote pamoja. Lazima tuungane wa Kenya. Lazima tuungane, iwe ni watu wa kutoka mlima, iwe ni watu wa Kisii, iwe ni watu wa kutoka kona zote za nchi. Kwa hivyo mimi ningeomba ya kwamba tushikane mkono, na ningeshukuru pia Mosiria kwa sababu ya kufanya hii sherehe kila mwaka. Mimi nilikuwa naiona tu kwa televisheni. Sasa hii mwaka mimi nimekuja ana kwa ana na nimefurahia kwa sababu tutaendelea kushikana mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki na Mungu awaonekanie mkienda Krismasi na juhudi za mwaka mpya. Kuna watu wana pressure, kuna watu wako na kisukari, kuna watu wako na pumu, kifafa na matatizo mpaka ya moyo. Sikukuu isiwe sababu ya kuacha dawa, jameni. Ndugu zangu, dawa zichukuliwe kama kawaida. Mtu wa pressure asije akapatana na chumvi na mafuta ovyo ovyo, na pia kwa sababu ni sikukuu unasema nitaanzia Januari. Tafadhali, haya yote kwa kifupi yanatufundisha kitu kimoja. Sikukuu nzuri ni ile unayoisherekea ukiwa hai, ukiwa salama na pia mwenye afya. Krismasi ni wakati wa furaha na Krismasi ni wakati wa kusafiri, kula pamoja na kusherekea. Lakini pia ni kipindi ambacho wagonjwa huongezeka hospitalini kwa sababu ya saa zingine ajali na magonjwa yanayowezeka kirahisi. Nianze na hili la kwanza, usalama barabarani. Sisi wote tukisafiri, haswa sisi watu wametoka kule Kisii, wakati wa sikukuu watu wengi husafiri na mara nyingi tunakuwa na haraka. Ndugu zangu, maisha hayana spare part. Ukiwa dereva, tafadhali Usikimbize gari, funga mkanda, pumzika ukiwa umechoka, usipite ovyo. Na la muhimu kabisa, kama umekunywa pombe usiendeshe gari hata kidogo, na hata pikipiki vaa helmet. Usibebe abiria kwa ziada na usiende kwa mwenda wa hatari. Krismasi iwe ya kurudi nyumbani salama, sio ya kuenda mochari. Tunaongea mambo ya ulevi pia kwa wananchi na pia kutumia madawa za kulewa. Tunasema ya kwamba hii italeta ajali, vurugu kwa nyumbani, mapigano, ukatili wa kijinsia na mambo mengine mengi, na magonjwa ya ini na presha kupanda ghafla. So tukisema kwa wazazi eti ya kwamba tuongeleshe watoto wetu, na waziri wa education ako hapa atawaambia zaidi. Watoto wetu wengi wako pale nyumbani, tuongee nao, tuzidi kuwaonyesha njia, na pia tuzidi kuwaambia ya kwamba Mungu ndiye anatuonekania.
Nilikuwa na consult na baba ananiambia hata mimi nitaingia kwa serikali ikuwe broad based. Na nimeangalia Mheshimiwa Uhuru amepatia ndugu yetu pale namba 2, wakiendaenda hivi kwa sababu Uhuru na president ni marafiki, naona hata ndugu yetu Matiang'i akiwa pale ndani. Kwa hiyo serikali ya 2027 President na Matiang'i wafanye kazi, Kisii songe mbele. Na Matiang'i, kama unanitizama, shikana na President Ruto, wa Kisii wasonge mbele. Wasema no? Erebo.